Nilikuwa nataka tuangalie people who attract the spirit of lack. The kind of people who attract the spirit of lack. Bwana asifiwe. Na kile kimefanya nilete ujumbe huu, I know you know that our theme this month or this time around is why people struggle. And lack is a form of struggle. If you don't have things in life, you are a candidate that is struggling in life. You have a form of struggling. There is a spirit of struggle you are facing. Just by the mere fact there are things that you need, but you don't have them. And you find yourself, you are lacking the things that are important to help your life. Praise the Lord. Na mimi siku ya leo ningetaka tuangalie ni mambo magani saa zingine huwa inafanya watu wawe vulnerable to the spirit of lack, because the portion of God is not for a believer to lack. Lakini Biblia inasema Psalms 23 verse 1, the Lord, nataka tusome pamoja, I know you love this verse as well. 1, 2, 3. This was a person that was saying, I shall not be in want. Na akasema, the reason I shall not be in want, because the Lord is my shepherd. Praise the Lord. What does that mean? It means that there are people that they cannot be able to proclaim and say, I am never in want. Kuna wengine ambao wanasemanga, I am always in need, I'm always in lack, I'm always in want. Praise the Lord. Kile kinafanya psalmist kama huyu awe na ujasiri sana wa kufanya such a declaration, kusema I'm the kind that you shall never find me desperate looking for anything in life, because God always supplies to me. Praise the Lord. Mimi kile ninataka nikuombea hata unaposikiza ujumbe huu, I pray that this become your song. May it become your slogan. Katika jina la Yesu. There are people that in this life, let me tell you something, they don't know what is lack. The Bible says there was a man that wrote again in the Bible, akasema, nimekuwa mdogo, nimekuwa mtoto, na sasa mimi nimekuwa mtu mzima, lakini pia sijaona mwenye haki akiomba mkate ama watoto wake wakilala njaa. Huyo ni mtu anaongea mpaka anasema, mimi sijawahi ona nikiwa ninakosa na pia watoto wangu hawajakosa. See, I pray that those shall become your kind of declaration. May this become your portion in your life, that you shall never be desperate in Jesus' name. Can I tell you of information? A lot of people that have backslidden. Watu wengi ambao wamerudi nyuma, ambao wengine tumewahi ombea ama wamewahi ombewa, ukiangalia 90% or a big percentage of them, they backslid at a time of their need, at a time of their lack. Praise the Lord. Mtu anakaa mahali anashindwa, nitatoa wapi pesa? Nitatoa wapi vitu? Unafikiri hivi, unaanza kuuliza, nitatoa wapi kazi? Nitatoa wapi mke? Nitatoa wapi kitu fulani? In that desperation of getting to know how you are going to get what you need, you find yourself in temptation, you find yourself in problems. Praise the Lord. Mimi ninakuombea siku ya leo katika jina la Yesu. May you enter into the category of the people that shall say, I am never in lack. Do you know there are people that are poor? They cannot call themselves rich, but they are never in need. I don't know whether you know that. Roho ya umasikini si kusema hakuna kitu uko nayo. Mimi ninakuombea siku ya leo katika jina la Yesu, ya kwamba Mungu atakupatia vitu katika jina la Yesu. Not every poor man is a desperate man. There are people that may not have a lot, but they are doing well in life. Praise the Lord. Kuna mtu ameajiriwa kazi, pesa ile anapata inamsustain in a way that he's very doing, he's okay. Ni wewe unamhurumia, lakini he doesn't mind how he's doing life. Praise the Lord. Psalms chapter 37 verse 25, the Bible says, I have been young, and now I'm old. Yet I have not seen the righteous forsaken, nor his descendants begging for bread. Ni kumaanisha huyu ni mtu alikuwa ameangalia maisha yake kutoka utoto hadi uzee, akaangalia kuna kategori ya watu na kizazi chao ambao hawajui kukosa ni nini. I wish you have another version ambao huwa inasema I have never seen begging for bread. The other versions ambazo huwa zinaongea a different name. Lakini mimi kile ninakuombea kizazi chako na wewe pia ninakuombea kwamba they shall become your portion katika jina la Yesu. I was young and now I am old. I have never seen the righteous forsaken or the children begging for bread. Mimi ninakuombea siku ya leo katika jina la Yesu, Mungu awe anakusupply whatever you need in Jesus' name. God has always been a supplier. Na kile mimi ningetaka ujue ni ya kwamba there is no, it's not a problem to lack, but it's a problem to continue in lack for long. Praise the Lord. Wakati Biblia iliumbwa, wakati Biblia inasema from the book of Genesis chapter 1 verse 1, The Bible usually starts but that in the beginning there was God. Alafu ikaenda verse 2 ikasema Yesu Mungu akaumba dunia. And then the Bible says verse 2, Genesis chapter 1 verse 2, akasema when he created the earth, and then he found that the earth, verse 3 I think, akasema the earth was void, was empty. Biblia inasema wakati Mungu aliona hivyo, Biblia inasema the earth was without form and void, and darkness was in the face of the deep, and the Spirit of God was hovering over the face of the waters. So the Bible says that the earth was void. That means that it was empty. There were things that the earth needed for it to be called earth. Na Mungu akaangalia akaona hii nchi haiwezi kalika because there are things it doesn't have. Na he was able to see what he can do to make the earth has things. Ikuwe na vitu. Praise the Lord. Na kwa hivyo kwa hii maisha there are solutions for everything. He did not stay in lack. He did not live in a name. The earth did not stay lacking because God was powerless. Ni kumaanisha vocabulary ya Mungu, it should not have void in our lives. Na mimi ninakuombea kwamba hii maisha yako imejaa void, imekosa hii, imekosa hii, imekosa amani, imekosa chakula, imekosa. Mimi ninakuombea hiyo roho ifike mwisho katika jina la Yesu. I pray that may God give you victory. The Bible says that from there, that is where the Bible says that he started speaking and he started saying, let there be this, let there be this, let there be this. And those things were just appearing as he was saying. Si hata mimi ninakuombea maisha yako usiwahi jua kukosa ni nini katika jina la Yesu. Kama kuna mwimbaji aliimba akasema hautajua kushindwa ni nini, hata mimi ninaongezea kwa hiyo wimbo. Arĩa matoĩ kwaga nĩkĩ, acio matiũĩ kwaga nĩ takĩ. Hata mimi nimetengeneza hiyo wimbo, nitaenda studio. Acio matiũĩ aya mahana mwathani wao, acio matiũĩ kwaga nĩ takĩ. Hallelujah. Si hiyo tunaweza tengeneza na nyinyi? Thank you. Now, leo ningetaka tuangalie kuna hao ambao wanaweza jua kukosa ni nini kama wataangalia maisha yao. Na ningetaka uone kitu vile Acts chapter 4 verse 34 inasema. Acts chapter 4 verse 4 inasema hivi, kuna kanisa moja ambayo ilikuwa imeandikwa hivi. I love this church. I want this church to be like this church. See what this Bible says. That the Bible says, nor was there anyone among them who lacked. For all who were possessors of land or houses sold them and brought the proceeds of the things that were sold. Praise the Lord. Hili ni kanisa moja la Peter alikuwa. Na Biblia inasema kwamba hilo kanisa hakuna mtu alikuwa na kosa. Biblia inasema mpaka walikuwa wanaenda wanauza vitu wanaleta kwenye miguu ya mitume. Praise the Lord. Mimi siku ya leo kile tunakataa this spirit of lack in our lives. In the mighty name of Jesus. The Bible says they could come and lay there whatever they have sold and put them in the apostles' feet because there was none who was lacking. Praise the Lord. May that become our portion. May that become our portion in Jesus' name. Now, come on, yeah, I hope you have some notebook and a pen. Are you writing somewhere? If you're writing somewhere, the Bible says, ningetaka tuangalie vitu tatu ambazo huwa zinafanya watu watano ambao huwa wanapitia roho ya kukosa. Na imeandikwa kwenye kitabu cha Proverbs chapter 28 verse 22. Proverbs chapter 28 verse 22. Na mimi ninakuombea vitu hizi tukiangalia ya kwamba hatutakubali shetani atuweke kwenye mitego kama hiyo katika jina la Yesu. Hallelujah. Proverbs chapter 28 verse 22, the Bible says, a man with an evil eye hastens after riches and does not consider that poverty will come upon him. Did you hear that? A man with an evil eye. Ebu niweke another version of hiyo verse, the same verse, verse 22. Another version huwa zinasema a stingy man. My version also says a stingy man hastens after wealth. That is ESV version. Kama uko na ESV version inasema a stingy man hastens after wealth and does not know that poverty will come to him. Hallelujah. A stingy man is eager to get rich. Irudi tu hapo tena. A stingy man is eager to get rich. A stingy man is eager to get rich and is unaware that poverty awaits him. Praise the Lord. One of a thing that is really putting us in the spirit, in causing us to find ourselves in the spirit, in lack and in want, Is because of choosing to live a selfish life. Because of becoming stingy, if you're writing somewhere. Praise the Lord. Stingy men will always find themselves in a lot of need, a lot of want. Hallelujah. Now, let me say something. I know the way some of us have been raised. Tumelelewa kwa nyumba ambazo zilikuwa na umaskini sana. Na most people that have been raised with a lot of poverty, sometimes they find it hard to give because they went through a lot in life until you don't want to give out. Kwa sababu unajua ugumu wa kukosa hiyo kitu umepeana. Ama ukijua wewe kupata kile unapeana venye ilikuwa ngumu kwako, unakuta saa zingine inakuwa ngumu kutoa. Lakini kile mimi ninaomba siku ya leo katika jina la Yesu, ninaomba ya kwamba neema ya Mungu ishuke juu yetu, ambayo huwa inafanya watu wa overcome the spirit of stinginess in the mighty name of Jesus. There are so many of us that wamefunga mbingu yao, wamefanya mambo yao yakaukiwe. Unatafuta pesa haupati, lakini ni kwa sababu moyo wako hujakubali uwe moyo wa kujitolea. Praise the Lord. Mimi ninakuombea siku ya leo katika jina la Yesu. We are going to train ourselves until we obtain the grace of a giver in Jesus' name. There is nowhere we hear that God is a stingy man. If God was a stingy man this earth, angekuwa anaishi peke yake. Hangetengeneza binadamu na hangemfanya aishi miaka nyingi, kwa sababu tumedumishwa na Mungu kutupatia vitu. Wakati alipuliza uhai wake ndani yetu, tukaishi. He's a giver. Praise the Lord. He's a giver of life. Mimi ninakuombea siku ya leo katika jina la Yesu. We shall teach ourselves and we shall refuse to be carriers of a spirit of stinginess in Jesus' name. Do you know it's so bad that there are people that suffer so much in this life, and it's not because of demonic attack. It's because there is nobody that is willing to help them. Because people are stingy. The reason we pray that God may give us destiny help us, it's to say, in other words, God, use people that have a heart of giving to come near me. Another word for a destiny helper is a generous man. Praise the Lord. Mtu ambaye akitaka kukusaidia usiwe jobless, atakupatia kazi na utamuita destiny helper. Mtu yote atakupatia kulipia rent ni kwa sababu ya roho ya kutoa, na huyo ndio destiny helper. Mimi ninakuombea siku ya leo katika jina la Yesu. May you attract people that are good, people that are generous in Jesus' name. Allow me to give a testimony one time by the grace of God. I went somewhere and somebody has been following us what we normally do at Better You Foundation. Mimi nikiwa nimekaa, mtu mmoja akanenewa na Mungu kuhusu kutoa kwa sababu ya watu ambao wanaishi na ulemavu. Mimi akaniita kwa nyumba yake. Wakati nilienda akaniambia, now there are some things I want to do to your organization because God has spoken to me. Mimi nikakaa nikafikiria ni mtu ambaye atatuma pengine wheelchair mbili ama tatu. Do you know, by the grace of God, that man bought for us so many wheelchairs, a lot of wheelchairs. Nilikuwa ninaangalia watu wanatuona tukipeana wheelchair, but it is a courtesy of one man that was so generous enough to support us to buy all those wheelchair from his money. Akaniuliza, akaniambia, can I tell you what I did? I went because ni mtu ako nchi nyingine. Akaniambia mimi nilienda nchi nyingine, wazazi wangu walikufa, lakini walikuwa wamenunua property nchi nyingine. Nikaenda nikaiuza ndio niweze kusupport people with disability in Africa. What kind of a heart is that? Praise the Lord. Mimi ninakuombea siku ya leo katika jina la Yesu. You shall have a heart of giving. You shall not be a difficult man. Wazee ninawaombea katika jina la Yesu. May you become a giver to your wife. Buy your wife a car if you can afford. Wazee wamekataa kusema amen. Katika jina la Yesu. Build your mother a nice house because you can afford. It is generous thing to do that. Hallelujah. Wengine ninawaombea katika jina la Yesu. Promote somebody in his work katika jina la Yesu. Wengine ninawaombea vitu zisiharibikie kwa nyumba kwa sababu hutaki kutoa. I pray that we shall be givers in Jesus' name. Anyone that is a giver, you will never see them very desperate if in lack. Praise the Lord. The Bible says, Proverbs chapter 11 verse 24. See what the Bible says. And I hope you are going to write these verses somewhere. Proverbs chapter 11 verse 24, the Bible says, some people, no, I mean not Proverbs 11. Yes, Proverbs 11:24, the Bible says, some people spend their money freely and still grow richer. Others are cautious, yet grow poorer. I don't know whether you have another version. Did you hear that version? Another version inasema hivi, ya kwamba, put for me maybe NKJV ama another ESV. The Bible says, my version says, one gives freely, yet grows all the richer. Another withholds what he should give and only suffer want. That is ESV version. Inasema kwamba one gives freely and becomes richer, but another withholds. Praise the Lord. Mimi ninakuombea kwamba you shall not be a withholder of things. In the mighty name of Jesus. There is one who scatters yet increases more, and there is one who withholds more than is right, but it leads to poverty. My prayer for all of us is that we shall not be difficult in giving. And that is why it's so dangerous nowadays. Kukuta kwamba there are so many people that are really suffering in so many things. Na kile wako nacho hawataki kutoa. Can I tell you for information? Allow me to say, there was something I was thinking another time. Nikasema, vile unakutanga saa zingine kanisa ziko, some churches are not in a good shape. Unakuta kanisa imejengwa na mabati imeanguka. Unakuta kanisa nyingi hazina property, lakini kanisa hiyo iko na washirika 700, 800. We may sometimes blame only the pastor. But I want you to know that sometimes it's because the believers have not been taught to give. Wakristo wakijua kutoa na mhubiri awe mhubiri ambaye ni accountable. I'm telling you, every church should be owning a land. Praise the Lord. If you are generous to God and give your tithe, I'm telling you, faithfully, utakuta kwamba kuna maroho zitakuondokea katika jina la Yesu. Do you know, even by giving your tithe, by giving offerings in the house of God, by itself there are things that opens up. Praise the Lord. You yourself, by helping the poor, helping people that cannot do much, yourself you are just opening avenues for your life. Mimi ninakuombea maisha yako ya kwamba uone wema wa Bwana. If Cornelius, the Bible says that he gave until the Bible says ya kwamba kukawa na naitwaje? An angel came and told Cornelius, Cornelius, sadaka zako na kutoa kwako kusaidia watu kumefika Mungu, kumefika mbinguni na kumekuwa kama a memorial before God. A memorial before God. Praise the Lord. People, if there is anything that is underrated in the house of God, it's the power of giving. And I pray this afternoon in Jesus' name, we shall know the secret and we shall attract the spirit of provision from God by being givers in Jesus' name. Now, another thing that the Bible says in the book of Proverbs chapter 10 verse 4. Proverbs chapter 10 verse 4. Kitu kingine huwa kinafanya watu waingie kwenye kukosa. The Bible says, he who has a slack hand becomes poor, but the hand of the diligent makes rich. I don't know whether you have another version. Another version inasema kama ESV. Kuna another version inasema, lazy hands make a man poor, but diligent hands bring wealth. If you're writing somewhere, another person that will find lack in their life ni mtu ambaye anaitwa a lazy man. A lazy man. Mtu mvivu. Uvivu is a curse. I normally say that lazy people are cursed. Praise the Lord. Na curse ile inatembeaga na a lazy man is a curse of poverty. Na ukiangalia kila mahali kwa Biblia unakuta Biblia inasema ya kwamba a lazy man, you go to the sluggard. Go to an ant, you sluggard. Go and see how an ant operates. Go see how they do things even in winter, in summer. Biblia inaongea sana kuhusu how a lazy man can even kuwa inspired by going even to some small animals kama ant. Praise the Lord. Mimi kile ninataka nikuambie, kuna mambo unaweza angalia kwa maisha yako uanze kujiona wewe uko na roho ya uvivu. Mimi ninakuombea siku ya leo katika jina la Yesu, hizo vitu uziondokee katika jina la Yesu. Ukikuta kila wakati unafikanga kazi saa 4 na wewe si mgonjwa na hakuna mahali ulikuwa umeenda pa maana, hiyo ni roho ya uvivu. Ambia mwenzako hiyo ni roho ya uvivu. Ukikuta ya kwamba unafanya kitu pole pole, unachukua muda kabla umalize ka kitu kadogo, hiyo ni roho ya uvivu. Praise the Lord. Kuosha vyombo sahani 5 na vikombe 6 utachukua masaa 5. Jioni mzima kutoka asubuhi mpaka saa 6 hakuna kitu umefanya na umeshinda kwa nyumba. Hujafua nguo, hujaosha nyumba, haujapika, nikiureka nyumba. Haleluya. Wamama, Bwana asifiwe. Mimi ninaomba siku ya leo katika jina la Yesu, roho ya uvivu ituondokee. Ninaomba ya kwamba tutakuwa watu wamechangamka kufanya kazi. I hope you're going to like me today. Ninaombea sisi wote katika jina la Yesu. Roho hii inafanyanga tuwe watu slow. Slow.
Ya kwamba mpaka mtu kufanya kitu anafanya na muda mrefu, mpaka unasikia umechoka kumsubiri. Kama Mungu alitengeneza dunia na siku 7, si hiyo ni spidi isiyo ya kawaida? Alikuwa anarauka asubuhi anasema kesho kuwe na mwangaza. It was a busy, a busy, a busy whole week. He's a busy God. Praise the Lord. I also pray over your life in Jesus' name. You shall be busy. Do you know the kingdom of God is very busy? The Bible says ya kwamba wakati mtumishi wa Mungu alilala mahali, aliona malaika wanatembea chini na juu wakipanda wakiteremka. Hiyo ni kuwa busy. Malaika wakuangi watu wamelegea legea ati wanatembea, wanaambiwa enda kwa Tabitha. Hadi anafika kwako after siku 16. Akiambiwa shuka sahi kwa Tabitha, in a span of 2 minutes, malaika amekimbia mbio, amekuja kwa Tabitha kumrudishia baraka zake. Mimi ninakuombea hata wewe katika jina la Yesu. You shall become a hardworking woman. You shall become a hardworking man. You shall work with all your heart. The Bible says that whatever you put your hands to do, do it with all your might. All your might. Mimi nimeenda Nigeria, kama nikisoma hiyo scripture huwa nakumbuka Nigeria. Nilienda Nigeria na kuambia hata mtu anauza juice. Nakwambia unamkutanga mahali anakuambia, "Sister, let me tell you something. This juice, the herb that has made this juice, you cannot find it here. You cannot find it here. This herb that I put in this," nakwambia nakuzia hiyo juice akiwa na passion mpaka utainunua. Praise the Lord. Mimi ninakuomba siku ya leo katika jina la Yesu Kristo, roho ya uvivu ituondokee. Mbinguni unafikiria wazee, hata Biblia inasema ya kwamba wazee wale wanainama mbele zake ni wazee wavivu, ati wanainama wanasema hii, lakini nimechoka, ati wanaambia Mungu, vipi siwezi inuka hapa. They don't do that. Praise the Lord. Kama wanainama na wanainuka kama vile tumeimbiwa, it shows that they are busy, busy, busy wazee. Praise the Lord. Usifanye nicheke. Anyway, but my point is, we are going to be busy. We are going to be hardworking. A lazy person, there is another young man nilikuwa naongelesha juzi. Kijana ni kijana mdogo, imagine kijana ko 23 years, anakaa tu kwa nyumba ya mama yake. Kijana hatafuti kibarua. Kijana kila jioni hakuna kazi anafanya, na ni kijana ambaye alikuwa ameperform shule. Ninamwambia si ukae hata kwa internet uangalie colleges that are recruiting people that want to do this course. Ni kukaa tu ukisema mimi nitakuwa daktari. Daktari wa nani? Daktari are very busy. Praise the Lord. Mimi nitakuwa nurse. Oh my goodness, nurses are very busy. Nurses ndio unaona wamekonda kwa sababu unatembea kwa street. Ndio wewe unatembea kwa corridor kupeana dawa, unarudi unakuta mwingine ni kukufa na kufa, unamwekea oxygen. Ukirudi kwa corridor, there is no occupation that is for lazy people. Uhubiri si kazi ya mtu idle, mtu lazy. Praise the Lord. Even becoming a pastor, you have to be very hard working. Ukiwa mtu anaregarega hivi, kanisa haitakuwa na neema ya Mungu haitatembea na wewe. Praise the Lord. If there is somebody that inspires me on hard work as a servant of God, is our spiritual father. That man of God, my goodness, can work. Not only holding the microphone, but he's always on the move. Akitoka kwa madhabahu, ameombea watu 500, 2,000, amewaombea wajazwe na nguvu za Roho Mtakatifu. Akitoka hapo, ndio huyo mahospital. Oh my God, we could follow him and you were like, my goodness, where does he get all this energy from? Lakini mnaona mhubiri anabarikiwa. Watu wanaanza kusema, unajua ni sadaka zetu, unajua siku hizi anakula, lakini hamjui. He can never lack because he's a hardworking preacher. Praise the Lord. I also pray over your life in Jesus' name. On top of telling God, oh God, prosper us, we also decree that we shall choose to put our hands on work in Jesus' name. The Bible says that God is the one that blesses the work of our hands. Na mimi kitu ninaomba siku ya leo katika jina la Yesu, Mungu akupatie kitu utafanya. Katika jina la Yesu. You shall become busy because God will give you a business. We shall become busy because God will give you something that will make you busy for. In the mighty name of Jesus, I pray that may God give you a divine idea of what you can do with your hands to come out of the spirit of laziness in Jesus' name. Hallelujah. Wamama ambao ni housewives, I pray that may God give you a skill that still when you're in the house you can work and sell things when you're still in the house in Jesus' name. Hallelujah. Biblia inasema hata kwenye kitabu cha the Bible says in the book of Proverbs chapter 13 verse 4. Ukienda hapo mbele, Proverbs chapter 13 verse 4, the Bible says, the soul of the sluggard craves and gets nothing, while the soul of the diligent is richly supplied. Mimi ninakuombea kwamba you shall be the soul of you shall not have the soul of a sluggard.
In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Now, the other thing that the Bible says in the book of, another thing that makes people poor or make people to be in want. The Bible says in the book of, I like even already you have seen it, but the Bible says in the book of Proverbs chapter 13 verse 25. Proverbs chapter 13 verse 25. Ukiruka hapo tu verse 25. I hope you're writing somewhere. Are you writing? Yes, we are going to pray about these points and you are going to see God helping us. Proverbs chapter 13 verse 25, the Bible says, the righteous has enough to satisfy his appetite, but the belly of the wicked suffers want. Did you hear that? The belly of who? Of the wicked. Kama unaandika mahali, another person that is vulnerable to the spirit of lack is mtu anaitangwa a wicked man. A wicked man. Na ningetaka niseme hivi, not many people can consider themselves to be righteous. But kitu ningetaka ujue kwamba a wicked man is somebody that practices wickedness. And what is wickedness? Wickedness ni uovu. Wickedness ni kufanya vitu ambazo ni mbaya. Kuwa na wivu, kuwa na kupangia watu mabaya, kuingililia watu, kutesa mtu, kufutisha mtu kazi na alikuwa innocent, kuwekelea mtu mambo mabaya. Those are wicked people. And the Bible says ya kwamba the belly of that wicked person will always suffer want. Praise the Lord. Mimi ninaomba siku ya leo katika jina la Yesu ya kwamba tutaondoa uovu katikati kwenye maisha yetu katika jina la Yesu. I don't know whether you have ever noted ukifanya kitu kibaya, especially those people that have been born again for long. Sijui kama ushaikuta ya kwamba kama kuna wakati pengine unaona umekosea kitu, pengine ukafanya injustice mahali, ama ukafanya kitu vibaya kwa mtu, ama ukaumiza mtu moyo vibaya, ama mkakasirishana na mtu ukamuongelesha vibaya. I don't know whether unaanza kukuta ya kwamba biashara yako haisongi, unakuta hiyo siku hukufanya faida kubwa, unakuta hiyo siku kuna vile ulikuwa tu umekaukiwa. Kama kuna tupesa huwa tunaingia ka M-Pesa, hiyo siku unakuta ka M-Pesa kako chini. Unaanza kufikiria ni attack, lakini attack ilikuja tu asubuhi wakati ulitusi mtu, ukamwongelesha vibaya, ukarudisha SMS vibaya, ukaongea na hasira, ukaumiza mtu moyo. Hizo vitu baadaye they catch up with you. And what normally happens, you start finding yourself being so desperate sometimes for something that you are not desperate before for. Praise the Lord. My prayer for of us is that may God protect us from entering into wicked acts in the mighty name of Jesus. Na ndipo sasa zingine ukisikia pressure ya kufanya kitu kibaya, usifanye. Mtu ameokoka akienda afanye usherati, unakutanga mbingu yake imekauka. Unaanza kushindwa, biashara kangu kameanza kushuka. Unafikiria ni kwa sababu hauombi. Hata kama umeomba na hutubu hiyo dhambi, unakuta bado kuna vile maisha yako kuna mahali hauendi. Unakuta kama pengine umezoea kufanya corruption kazini, mahali ambapo umeajiriwa. Kama umezoea kufanya kabiashara ka ujanja ujanja, unakuta umefutwa hiyo kazi, ama unakuta haupromotiwi, unashindwa, why am I stagnating in this career? But it's because there is a spirit behind, and it's a small act of wickedness. Praise the Lord. Maybe ndiposa huwa unasikia nikisema, jaribu na bidii sana, ujaribu kukaa maisha matakatifu. Praise the Lord. Usione watu wivu, usiwe na moyo mbaya, usichukie watu, usiingililie mtu. Utakuta tu kuna vile tu haukaukiwi. Dunia yako tu imejaa mambo mazuri. My prayer for all of us this afternoon in Jesus' name, we are going to be a righteous man, that we shall find enough satisfaction for our appetite, as the Bible says in Jesus' name. Mtu mzuri, na ndiposa jana nikasema mtu mwega ndoragira, mtu mzuri huwa hapotelei. Praise the Lord. Mtu mzuri hata kama anakaa kama ako in a need, kuna vile tu dakika ya mwisho Mungu anakuja anamsaidia. Mimi ninakuombea kwamba you shall be a good man. You shall become a good man. All the women that are here that are good, that are very good, that are very righteous, but you don't have a husband, may God give you a good husband. Hamsemi amen ama hakukuja leo. May God give you a good husband in Jesus' name. Some of you that are men that are doing very well, they are very good to their husband, to their wives. May God give you a nice car. Mungu awapatie gari mzuri wazee ambao mnaangalia wake wenyu vizuri. Ladies that are here that really pray for your husband, you love your husband, you do good to him. Hampeangi steel wire kwa chakula. Hallelujah. Humpeangi chakula imepita chumvi. Hauendagi kwa soja. Haukuagi na watchman. You are faithful to your husband.
May God cause you to prosper. Upate kazi kubwa, uomoke. Mashida yako ya kuondokee katika jina la Yesu. Ninakuombea siku ya leo katika jina la Yesu. Baraka ya mtu mzuri kufuate. Usiwahi kuwa desperate. I don't know whether ushaiona mtu ambaye amefutwa kazi, alafu not long many days after anakuambia, mna imagine hata wakati nilikosa nilipata kazi nyingine. Hai, unasema akina vile mimi nimeomba, mimi nimeomba nipate kazi. Unashindwa, huyu ametoka kwa kazi, amekukuta ukitafuta, na mwingine amepata mbele yako. Ni kwa sababu covenant kama hizi ndizo zinawatetea. Praise the Lord. My prayer for us is that we shall not be wicked men. In the mighty name of Jesus. Kama uko na deni ya mtu, mlipe. Uone vile mambo yako itafunguka. Uache kufinyiria mtu. Kama kuna mtu haujalipa mishahara miezi 5, hebu mlipe leo jioni. Uone vile utafanikiwa. Hallelujah. Kama kuna pesa za mtu umekataa nazo, wewe mpatie, uone vile mambo itakuwa mzuri. My prayer for all of us this afternoon in Jesus' name. The portion of the righteous shall become ours. We shall become righteous men. Na ndiposa mahali tumesoma Psalms ikasema ya kwamba I have been young and now I'm old, but I've never seen a righteous man forsaken, neither his descendants begging for bread. That shall become your portion. You shall become a righteous man. Si huwa nawaambia kuhusu Hana. Hana alikutwa na Eli akaambiwa, Hannah, you look like to be a wicked woman. Akaambia Eli, Eli, I'm not a wicked woman. I am a woman that is just pouring her heart to God. See what God did. God did not make her to be in need of a child. Ali fulfill her need of her wanting a child because she was not a wicked woman. Hallelujah. Wickedness is a tool of success. Oh my goodness, not wickedness. Righteousness is a tool for success. I pray over your life in Jesus' name. You shall become a good man. Katika jina la Yesu. As I finish, the last person that will suffer lack is somebody that is written in the book of 1 Timothy chapter 6 verse 6. 1 Timothy chapter 6 verse 6. Mtu wa mwisho ambaye atapitia kukosa. Na mimi hizo vitu zote tunakatana nazo. The Bible says, now there is a great gain in godliness with contentment. Verse 7. Wow. For we brought nothing into the world and we cannot take anything out of the world. Verse 8. But if we have food and clothing, with this we will be content. Praise the Lord. If you're writing somewhere, another person that will suffer lack ni mtu anaitangwa an uncontented man. Mtu ambaye hatosheki, hatosheleki. Somebody that is never contented. Na nikitaka niseme hivi, I know you don't tell people that you are not contented, but I want you to know that a lot of people, kile kinawafanya wawe watu ambao kila wakati wanakosa ni kwa sababu wamekaa in a state that they never get satisfied by anything. Hawatoshekangi. Hata wakipata chochote, unakuta bado mtu ako na tamaa ya kupata vitu nyingi na kubwa kubwa haraka haraka. Na roho ya contentment iko na maroho nne. Ukitaka kujua uko na roho ya uncontentment spirit, a spirit that does not become contented. Kuna maroho nne huwa zinawafuata. Na roho moja ambayo ni culprit kubwa ni roho inaitwa the spirit of covetousness. Praise the Lord. An uncontented person is a covetous man. Mtu ambaye ako na roho ya tamaa. Tamaa, ukikaa kila wakati unasema mimi ninataka, mimi ningetaka, mimi ningetaka, ningetaka kununua gari. Mimi ningetaka, na uko na gari lakini bado uko na kitu inakuambia hii, ama niuze hii. Kama kuna siku moja nilipea mtu lift. Hata ni alinibeba, si mimi nilimpea lift, ni alinibeba. Ako na gari mzuri. Alafu akaona gari ingine ilikuwa kubwa. Do you know from there our conversation changed? From where alinichukulia, tulikuwa pale karibu na Aga Khan Hospital, Nairobi. I will never forget. Unajua hapo kwa sababu I think ni madaktari wanatokea hapo. Magari zikaanza kutokea. Aliangalia gari akaniuliza, I can't imagine mtu anaendesha gari kama hii. Nikamuuliza, na vile wewe uko na gari mzuri? Akaniambia, I cannot imagine. Do you know hiyo kitu? Akaanza, unaona kuona kabisa this is not a healthy thing what he's saying. Praise the Lord. This life, I want you to know that there are people that will always be before you. Kuna watu kila wakati kutakuwa na mtu wako mbele yako. Na ndiposa napenda gari ya Toyota inasemanga the car in front of you is always a Toyota. Hao walikuwa wanajua Kwa sababu kila wakati kuna gari iko mbele yako, wakajua kila wakati watakuwa wanaandika the car always in front of you is a Toyota. Hata wewe ninataka ujue kwamba there will be always a car in front of you. There is always a person that is in front of you that is better, that is wiser, that is prosperous, that is doing well in life than you are. And you have to have a heart of contentment. Praise the Lord. Na mimi siku ya leo ninaomba katika jina la Yesu, tutaacha kuwa na hii roho ya wasiwasi, wa kuona ni kama we are failures, ya kuwa mtu ambaye ni kama unakimbiza mtu, unakimbiza Mungu akubariki kama fulani. I pray that shall not be our portion. We shall not be covetous in the mighty name of Jesus. There was one time somebody came, akaingia hii kanisa, akaona vile we are doing in life. Akaanza kuniambia, wakati aliona vile tumenunua land, we are doing very well as a church. Do you know the spirit of covetousness has started? Ni mtu alikuwa ametujoin kitambo wakati tukiwa wadogo. Lakini wakati tulifika hapo hiyo area akaanza kusema, sasa nyinyi mnajua wahubiri huwa wanakaa sana Nakuru kama hawajafika mahali mmefika. Kwa nini mmetajirika haraka haraka hivyo na mmetukuta tu hapa? From there, that is where the enmity started. Wivu na vita ilianzia hapo. Kwa sababu tu ya kuona shamba la Mungu, Mungu amenunuliwa shamba. Mimi ninaomba siku ya leo katika jina la Yesu, you shall become a content man. Usione mtu wivu. Usikuwe na tamaa ya kupenda kufika mahali mtu amefika. Na hiyo roho kwa sababu imeshika watu wengi hapa Nakuru. I pray that may God deliver us from that spirit. In the mighty name of Jesus. Another thing that happens when you are not contented, watu wengi ambao hawako contented huwa wanaingia kwa majaribu mengi. Unakuta watu kama hao wanakuwa na njia nyingi za magendo. You are not a straightforward person because you are not contented. My prayer for of us is that we shall not be contented in Jesus' name. Kile kinafanyanga mwanamke mmoja afuate bwana ya mtu mwingine na wewe umeolewa ni roho ya kukosa kutosheka. Mimi ninaomba siku ya leo, kile kinafanya wasichana ambao hawajaolewa wanafuata ndoa ya mtu ni kwa sababu ya kukosa kutosheka. Akubali she's single at such a time and she needs to wait on God to give her a good husband. Praise the Lord. Mimi ninaomba siku ya leo Mungu atuondolee roho ya kukosa kutosheka. We shall not be uncontented women, uncontented men. Unaletewa nyama ile, Bishop anatuambia mzee anakuja na kanyama kuota. Unakashika hivi unauliza nyama kanyama takaka. No nyama tena ona. Ona ndikavogigulire. Unaungia hivi kikafinya finya hivi. Ukiliza hii mwanamume kama wewe kanyama takaka kaka katatosha hata Kamau wakiwa na Wanjiru watatosheka na hii kweli. Na wewe utakulia tu hapo. Unaongeaje? Tosheka bia mwenzako tosheka. Hallelujah. Si kukaa nyumba unaona mtu ametokea anakuambia unajua mi classmate mlisoma na yako na nyumba ya 25,000 na wewe uko ka bed sitter unalipaga 7,000. Unaanza kusema watu wengine hata huwezi jua na vile hakuwa anashika mahesabu sijui alinipitia wapi, hata mimi lazima nianze kutafuta nyumba ya 25,000. Can I tell you for information, mtu kama huyo ni mtu hatawahi ishi in lack, hatawahi pata chochote. Mimi ninaomba siku ya leo katika jina la Yesu tutatosheka. Wamama, Bwana asifiwe. Kama hauna washing machine hautakuwa unasema unajua siku moja nilisikia Rev akihubiri akasema alikuwa anangua kwa washing machine. Kwa nini wewe hunibai washing machine? Wewe fua na mikono. Si uko na tu vidole tutano. Si usugue hiyo shati ing'are. You are the first washing machine. God aliweka inbuilt washing machine inside of you. Hallelujah. Mimi kile ninaomba siku ya leo katika jina la Yesu, we shall not carry the spirit of uncontentment. The spirit of uncontentment, being uncontented ndio inafanyanga watu wengi wakuwe na wivu na vita, kuingililia watu, kuwa na unhealthy competition, but it's because of the spirit of uncontentment. My prayer for all of us is that we are going to be content. The Bible says that the man of God prayed and said, Oh God, teach me to be contented, whether in lack, whether in gain, whether in whatever, help me to be content. Na Biblia ikasema contentment, alafu uongezee uungu, kuwa mtu ambaye anamuogopa Mungu, you have gained a lot. Praise the Lord. That shall become our portion. Na kwa hivyo kutoka siku ya leo tunafukuza, inaitwaje? Tumeweka marufuku roho ya kukosa katika jina la Yesu. Every lack that is self-inflicted tunaikataa katika jina la Yesu. Kila attack ya shetani, kila attack ya lack in our lives, that we are the ones that have brought it for ourselves, from this afternoon we refuse it in Jesus' name. We decree from now in the mighty name of Jesus that God is going to cause us To excel in all areas of our lives. And Psalms 23 verse 1, I decree that it shall become your portion, that the Lord shall become your shepherd and you shall never be in want. In the mighty name of Jesus, he shall do so much for you because he shall become your God. In the mighty name of Jesus, receive that grace in your life. Kutoka siku ya leo ndio ufanikiwe, upate kazi, upate capital ya kuanza biashara, enda ufanye mambo makubwa, upate kile unahitaji. Hiyo plot unataka kujenga, ninaomba ya kwamba Mungu akupatie kile kitu ambacho unahitaji kuanza kwa maisha, Mungu akupatie uwezo. Hiyo duka unataka kuanza biashara, Mungu akupatie hiyo biashara. Hiyo pesa unahitaji ya kuanza biashara, Mungu akupatie katika jina la Yesu. Huyo mtoto unaomba Mungu akupatie, I pray that may God give you that child. Hiyo visa unataka Mungu akupatie, may God give you that visa in the mighty name of Jesus. Kila kitu, huyo bwana ambaye unaomba Mungu akupee, ninaomba Mungu akupatie huyo bwana. Huyo mke ambaye unaomba Mungu akupatie, ninaomba Mungu akupatie katika jina la Yesu. I decree the grace of God to come upon you, and may you never be a candidate of lack in your life. In Jesus' mighty name we have prayed. And that is your portion. And that is your portion. And that is your portion. You will not suffer. You will never struggle. In Jesus' name. Tupige Bwana Yesu makofi tena. Because our God is faithful. Our God is faithful. Hallelujah. Watazamaji wetu, mnapotoa sadaka, ninaombea Mungu awabariki, Mungu awatende mema na Mungu awapiganie vita zenyu katika jina la Yesu. Na tukutane tena kesho.